Mlingoti ndio kitu ambacho kinambeba mpaka leo hii. Kwa hiyo Yanga wameanzia hatua hii hapa, ndio maana nasema hivi Simba kwenye haya mashindano ya kimataifa si kwenda hatua ya makundi imekuwa so issue. Hawa Yanga wenyewe wanaoongea mwaka jana kaka ndio wameingia kwenye hatua hiyo, wamesogea hatua mbele kidogo kufika mpaka hatua ya fainali, ya nusu fainali mwaka jana, lakini huko nyuma kaka ni mbu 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 mbu, hakuna lolote.
Bwana, kuna zile kauli wanasema Chama sijui ni mzee, Chama hawezi akaperform, Chama hawezi akapata nafasi Yanga, lakini tunaona mchezo huu wa leo amekuwa man of the match. Kwako unazungumziaje hilo?
Kwanza ukitaka kumuongelea Chama unamwongelea mchezaji kama vile wa dunia, yaani mchezaji wa dunia.
Kiaje yani?
Kwanza ukimwangalia Chama hata uso wake, yaani ukimwangalia uso wake wa Chama, yaani pale bado hana furaha. Sasa ndo unajiuliza, je, akipata furaha itakuwaje? Ujue Chama pale anacheza hana furaha. Na hawa nani wa kina Sanda hawa utajitaja mwenyewe.
Kuna nani wewe?
Wao ndio walikuwa wanasema Chama yuko kule hana furaha. Ushaelewa? Kwa pale anacheza hana furaha. Je, akiwa na furaha itakuwaje? Ujue sometime tuwe tunakaa chini na tunajiuliza hapa ligi kuu ya NBA, ya ligi kuu ya Tanzania NBC, kwamba Chama yuko mmoja, hakuna Chama wawili na hakuna mlisi wa Chama. Chama yuko peke yake.
Unaamini sasa ni dhahiri shahiri Chama anastahili kuanza kwenye kikosi cha Young Africans?
Na imani kwamba kwanza ukimwangalia mazoezi tu anayopiga inadhihirisha kusema kwamba huyu hapa anatakiwa kuanza. Na ndio maana kocha leo kasema kwamba nataka nikuonyeshe kwamba hapa natakiwa ufanye kazi gani. Kamuanzisha dakika 90 zote. Angalia ofa alotupa Chama. Yaani mpaka unakaa unajiuliza, unasema kwamba hivi huyu ni Chama ambaye tulikuwa tunamjua au ni Chama mwingine kazaliwa upya? Si unanielewa? Yaani huyu Chama tunayemwangalia leo sio Chama ambaye tumemwangalia miaka 5 iliyopita au miaka 4 iliyopita. Tunamwangalia Chama ambaye amezaliwa leo na amekuwa leo. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe angalia assist 4, goli 1. Mchezaji gani alisho kufanya katika mashindano ya klabu bingwa?
Hapana.
Hajawahi.
Tuongee ukweli.
Tunasema hivi na naomba unielewe. Yaani assist 4, goli 1. Jumla amehusika na magoli mangapi?
Matano. Hujamuelewa bado.
Yaani bado na imani bado hujanielewa.
Mimi
Nimekwambia hivi, katika achana yule alikuwa mfungaji bora. Umesema mfungaji bora, nimesema kwenye mashindano ya kimataifa kwenye mechi moja. Unajua sasa ananichanganya wewe unamuelewesha nani?
nimsaidie pointi moja.
Yaani mechi moja, mimi na mechi moja. Assist 4 kwenye mechi moja na goli 1. Jumla amehusika na magoli mangapi? 5. Naomba uniambie ni mchezaji gani aishi kutokea hapa Tanzania?
Kwa hiyo unataka kusema anachukua nafasi ya Aziz Ki sasa.
Uispoti na kuonya, angalia kamera.
Eh?
Unataka kusema Chama anakuja kuchukua nafasi ya Aziz Ki?
Ujue Chama na Aziz Ki na umeona partnership yao ilivyokuwa. Yaani na maana ukiangalia kwamba leo kasema kwamba nawachezesha wote. Chama anza afu wengine watakuja baadaye. Hii Yanga inayokuja msimu huu, nawaambia leo huko tunakoendea baada ya mechi mbili tatu itabidi timu tuwe tunaiuliza ya yenyewe kwamba bwana unataka tukufunge goli ngapi? Na mechi ya kwanza kwa tarehe 19 mwezi wa 10.
Unacheza na nani?
Yaani tarehe 19 mwezi wa 10 ndio tutamuuliza tunayekutana naye kwamba unataka tukufunge goli ngapi?
Na tarehe 19 mwezi wa 10 bila shaka unacheza na Simba. Unamaanisha kwamba Simba utakwenda kumuuliza tukufunge goli ngapi?
Mimi sijajua nakutana na nani.
Wamekwisha.
Mimi nimesema tunayekutana naye tarehe 19. Sasa hiyo Simba unaijua wewe. Kama ni Simba tutamuuliza unataka tukufunge ngapi? Kwa hiyo sasa hivi kuanza kutafuta idadi ya